Kuna namna kidogo naona mpango huu utafanikiwa kwa wakati sahihi ambao mimi na wewe tunaupanga.
Yeah.
Kwa hiyo jitahidi kwa upande wako, usichemke.
Wala sina shaka. Ndio maana nikasema kwamba chochote ambacho kinaendelea, just tell me. Step by step, taarifa zote nipewe. Kuhusiana na upande wangu mimi sina shaka. Nafikiri unanifahamu. Miamala inasoma anytime.
Ndio kitu ambacho unanifurahisha. Na mimi niseme tu, all out. Kwa upande wangu mimi nitakamilisha majukumu yangu kama ambavyo nataka nifanye, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo kwa sababu unanipa pesa na mimi na wewe tushafanya kazi nyingi, kwa hiyo hili na imani litakuwa dogo tu.
Basi hilo limeisha, na kama limeisha tunatakiwa tuendelee kuenjoy. Mwite waiter kuongezee, kama utaongeza maji hata kama ni katoni 4 it's okay. Mimi ngoja niendelee kugonga mvinyo, maana wengi wanasema kwamba mvinyo ni dhambi, lakini nikwambie tu hata kwenye Bible hiki kitu kipo cha mvinyo. Kuna mstari unasema tokea sasa, sio unaelewa, usinywe maji tu, lakini pata mvinyo kidogo hata mara moja moja, kwa sababu ya faida ya tumbo lako na magonjwa madogo madogo ya mara kwa mara. Ina maana hata kwenye Bible huu mstari umedhihirishwa kuhusiana na hiki kitu. Sasa wewe unaogopa kunywa?
Unajua sisi watabibu kidogo kemikali hizi tunajaribu kuziepuka, kwa sababu sisi ndio tunahamasisha watu waepuke kutumia vyakula ama vinywaji vyenye kemikali. Kwa hiyo sasa mimi kama daktari nikiwa mstari wa mbele kuvitumia inakuwa sio sawa sawa, ila kama kwako inakuburudisha haina madhara sana, kunywa kunywa.
Sisi tunatumia mstari wa dini wa kwenye Bible kwamba aliongeza mvinyo.
Aya, yamenizidia, aya, yameninogea.
Zatiti mdogo wangu, usiwe unapenda kufanya hivyo. Yaani kwa mfano mama angetokea pale, afa akute unamfananisha Tasha na yule binti wa ndani, sidhani kama angejisikia vizuri.
Dawalda, kusema kweli mimi nimemkumbuka sana mume wangu. Na sidhani kama nitaweza kuendelea tena kuishi bila yeye. Na sidhani hata kama yeye huko aliko anaweza kuishi bila mimi dada. Ni muda mrefu sana.
Najua hivyo mdogo wangu, lakini hivi unadhania wewe ndio una uchungu sana kuliko mama yake? Yaani kama unataka kumzidishia uchungu yule mama, eh? Ukiendelea kusikitika ina maana unazidi kumuumiza mama Tasha. Hebu piga magoti, muombe mume wako. Hatujamtelekeza sisi Tasha, ila tumemweka sehemu salama ili atibiwe aweze kurejea nyumbani. Mdogo wangu.
Kaka, mimi nashukuru sana kwa kitu ambacho umenifanyia. Nakushukuru mno kwa sababu ule msaada ambao umenipatia au ile hela ambayo umenigea tayari nimeshampa mama na nadhani mama atalifanyia kazi.
Ah, kamtoto, usijali kabisa kuhusu pesa. Sisi tuna mapenzi ya dhati kabisa na wewe, na pesa tumeshakupa. Kilichobaki sasa ni wewe kufanya kazi yetu sisi kama tulivyokubaliana, na nikuhakikishie tu, kama utafanya kazi yako vizuri, utapata pesa nyingi zaidi ya hiyo ambayo tumekupatia saizi. Lakini bila shaka unajua kazi iliyokupeleka pale.
Ndio.
Kazi gani?
Ni kuiba mtoto.
Safi. Fanya kama tulivyokubaliana.
Kaka, samahani. Kuna swali naomba nikuulize. Hivi kaka, wewe una mtoto?
Sijaelewa maana ya swali lako, lakini naomba nikujibu. Sina mtoto. Nini unamaanisha?
Hivi unaelewa ni maumivu kiasi gani mama mjamzito anayoyapitia? Akabeba mimba kwa miezi 9 na akajifungua salama, alafu mtoto wake akaibiwa.
Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl. Navumilia mengi house girl mindo, house girl.
Nadharaulika humu ndani, house girl mindo, house girl. Nabaki nayo,
Kwa hiyo usio unakaa hivyo, unahuzunika, afu jihurumie basi hali yako mdogo wangu.
Mimi nakuelewa sana dada, na kila siku namwombea mume wangu, lakini siwezi tena kuishi bila yeye. Nahitaji mimi kwenda huko kwa hospitali alipo mume wangu Tasha. Na kitu kingine, kuna kitu nahitaji kuongea naye, ni muhimu sana dada. Jaribu basi kunielewa.
Hebu jihurumie, umenielewa? Afu kingine Zatiti, hebu acha ubishi mdogo wangu. Tasha atakuja nyumbani, mtaongea mpaka mtaongea tena. Cha msingi mdogo wangu sasa hivi ninachokuomba, kama unataka kuongea na mume wako, mpigie simu, muweze kuzungumza kwenye simu. Jamani, usiwe hivyo sasa Zatiti. Mimi natumaini wewe ni mwanamke jasiri sana, na hili utalishinda. Umesikia?
Dada, siwezi kuendelea hivi tena. Natamani kumuona mume wangu dada.
Hivi unajua ni maumivu kiasi gani atakayoyapitia ndani ya moyo wake?
Naomba nikuulize swali. Umeshawahi kumiliki kadi ya benki?
Hapana.
Unajua ugumu wa kuchukua kadi ya benki na kwenda kutoa pesa benki, kiasi kingi cha pesa kama kile, na kukupa mtu kama wewe ambao uendani na thamani ile pesa? Unajua ni rahisi kiasi hicho? Nisikilize. Naomba ufanye kazi yako kama tulivyokubaliana. Na ukiwa mweledi kwenye hii kazi utanufaika zaidi na hivyo unavyofikiria. Kile ni kiasi kidogo sana cha fedha kwetu, ambacho leo hii wewe unakiona ni kikubwa sana kwa kumsaidia mamako. Lakini ukienda tofauti na hivyo, usije ukatulaumu. Fanya kazi yako.
ila baba ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa. Ila baba, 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 nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl, navumilia mengi, house girl mindo, house girl, nadharaulika humu ndani, house girl mindo, house girl, nabaki nayo moyoni, house girl mindo, house girl.
Hala hivi ndugu zangu, mnakakaa kinyonge, mnakakaa kiboya. Kwa hiyo ina maana kinachoendelea hapa mtaani nini hamkijui?
Ah! Kataarifa gani yako kanako trendi hapa mjini?
Hala eti hawana taarifa hawa. Anyway, wacha niwape hii. Bwana, hapa mtaani kwetu kuna Messi.
Sasa Mmanga, mbona watuzungusha zungusha? Hebu nyosha maelezo.
Ndugu yangu we, haraka haraka ya nini kama unaogea nje? Sasa ngoja nikupe hii. Huyo Messi ana uwezo wa kumpiga chenga mpaka golikipa wake na akaenda kuscore kwenye goli la wapinzani. Ana hatari. Anamchukua beki, anamweka kipa pembeni, kamba. Messi mwenyewe. Kaibei kaibei.
Ah, we.
Hey, Kaibei atembea na mtu na dada yake.
Sema nini mwanangu pweza? Ujue mwanangu unakufa kufa sana katika moja na mbili. Kwa sababu toka yule msisi aingie hospitali kule, wewe hujatokea kuchungama kwamba ile katika moja na mbili msisi anaendeleaje. East Africa babu, wale ndugu zake ataleta mboyoyo mboyoyo, mwishoni utaonekana msela nya.
Wakati wewe msela sungula, machale kundesa, akili zimo. Kwa hiyo mwanangu, cha kufanya katika moja na mbili hapo, jitahidi sana mwanangu uingie hospitalini, umchungamile ule bibie, ujue msisi anaendeleaje. Bila hivyo mwanangu, tupo
Sema nini Kabe? Usione kama mimi nimeforget mwanangu. Mimi jambo lipo akilini mwangu na nalifikiria kila siku. Tatizo maajabu mimi sina vichenji. Nikifika pale mimi itakuwa vipi mwanangu? Itakuwa na dharau, mimi familia itanidharau, itaniona vipi mwanangu? Nenda pale sina mbuni nyekundu. Hivi mwanangu, piga vuta picha mwanangu. Mimi kibendo kanipigia tena muda tu. Kanielekeza mazingira yote. Bishori ipo hospitali. Kuna vitu kibao pale hospitali vinahitajika. Mimi sina vichenji mwanangu. Unaona kama mimi natuza kichwa naumiza kichwa mwanangu. Mimi ile familia yangu, yule mimi mwanangu Bobu. Chukulie poa mwanangu. Sio kama mimi siumii, mimi naumia.
bambalo ili mwanangu, hela yangu ya mwisho ilikuwa. Shika. Sikia mwanangu, sisi wauni mwanangu, watu wakubilivu. Mimi naamini mwanangu, nimekupa hilo hapo bambalu hilo, yataingia mengi kuliko hayo hapo, kwa sababu nimebless, nimempa mwanangu. Hiyo hapo nimekupa mwanangu, sio kalete ushoroba. Yaani hapo mwanangu uingie hospitali, kama kubanka au mazingatio yoyote uzingatie, ili mradi tu usicholeke mwanangu. Mimi naijua East Africa ujue. Kwa akili kundesa, usilete uchizi uchizi, we sungula, nishakwambia mwanangu, mang'aa machale kundesa, lazima tutumie akili, tusilete usalamavi. Ushanielewa baba?
Kuelewa chafu yangu. Respect mwanangu. Yaani mwanangu jana usiku kile nimelala. Da nimeota bonge la ndoto mwanangu. Winji winji na Bobu. Huyu hapa Bobu Marley mwanangu. Kula misumari, kula misumari mwanangu. Bobu anashushia saluti. Ile mara kazama chini ile kaingia mfukoni mwanangu katoka na bambalo. Chateni kama ili hapa mwanangu. Naamka asubuhi sina maajabu. Kumbe mwanangu Bobu Marley mwenyewe ndio wewe hapo chafu yangu. Aga aga.
Ayeyo!
Aga kabilavu.
Aga! Pweza, pwezanga.
Osh.
Baba Bobu.
I am Dad Bob Marley.
Mtu na dada yake.
Hey! Ala Kaibei na hatari. Kaibei ana hatari. He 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 he. Unaambiwa yule pale Kaibei mke wake si Zuu. Sasa yule pale Zuu ana dada yake anaitwa Malaika, Kaibei na ikapita naye.
Manga acha zako bwana, acha kutuzingua ujue.
Ana nawazingua nini? Nawaambia ukweli. Nakwambiaje? Zuu kashika hatamu. Anataka hadi kuvunja udugu na dada yake. Anasema dada, mbona unaniingilia kwenye mambo yangu? Kwa nini unamchukua mume wangu? Na yule bibi Malaika anasema mimi ndo nimeingia sasa hivi, wewe kaa pembeni, huyu mume ananifaa mimi na sio wewe. Unaambiwa vita, vita ni vita mula. Unankanyaga nini baba, unataka unitoe funza? Kwani si anatembea nao wote wawili kwani kuna? Alafu sasa msichokijua kwamba LA inamjua Manga nani, ndio mtoa taarifa za ukweli zilizokuwa sahihi. Sasa nyinyi mnamuogopa nani? Mnaogopa?
Ushamaliza kuongea? Kama bado endelea kuongea. Hivi unakosaga kazi ya kufanya, unaanza kukaa kujaji watu eh? Na maisha ya watu, watu wameishi vipi, wanakaa vipi, wanaendaje na maisha yao. Unawake gani kama mimi na Zuu tumeshia mume? Naongea naye kichogo.
Amna na Malaika, nilikuwa tu nawaambia ndugu zangu kwamba
Mungu wangu eh.
hapa mtaani kwetu tunakaribia kuwa na sherehe kubwa. Hawa vijana wenzangu waje pale tukate mpunga.
Ui. Kumbe hapa hamna kitu hapa. Kumbe sio mwanaume wewe. Eti tukakate mpunga. Mpunga huo shambani uenda kukatia wapi? Yaani wewe umezidi umbea kukaa kuongea ya watu. Ukome.
Ndio Malaika, nimeishiwa pesa.
Kwenda.
Nimeishiwa vesi.
Kwenda huko bwana na umbea wako.
Baadaye jamani.
Afu na nyie.
Naomba unisamehe sana mama mtu. Nimegundua sana makosa yangu kwa sababu namsikiliza sana Kendi, na kwenye hili Kendi ameshakiri makosa yake kwamba mambo yote alikuwa anayafanya alikuwa tu ni yake kutugombanisha. Kwa hiyo kutokana na mazingira nimegundua mimi makosa yangu Keina, nikaona sio vema kufika hapa nije kukuomba msamaha mama mtu. Na kutokana sijakupa talaka mama mtu, nilikuwa nahitaji turudi nyumbani wote pamoja. Naomba unisamehe mke wangu.
Umenisikitisha sana kwa kuwa mtu wa kusikiliza maneno ambayo hauna uhakika nayo. Kibendu, wewe ndio mtu ambaye ulikuwa ukinishauri mimi nisimsikilize dada yako kwa sababu dada yako amekosewa lazi na mama, ni amechanganyikiwa. Lakini cha kusikitisha, wewe ndio umekuwa sambamba naye kwa kumsikiliza. Mi siwezi tena kuendelea na wewe kwa sababu wewe ulisubutu kunishikia mimi panga. Je, kwa mara nyingine si unaweza ukaniua wewe?
Hapana Keina, usiongee hivyo, na ndio maana nikatanguliza neno nisamehe. Unajua hivi vyote vitu vinavyofanyika Keina, wewe mwenyewe unajua kabisa ni uchonganishi. Umesahau kama mama wewe ndo chaguo lake. Mama amenichagulia wewe nikuoe kwa sababu ya kunibadilisha mimi. Na ukiacha hilo Keina, Kendi sasa hivi upo hospitali, afu wewe ndo kumhudumia. Sasa umeondoka nyumbani mke wangu, nani atamhudumia Kendi? Nisamehe sana mke wangu, nimegundua makosa yangu. Usinifanyie hivyo, naomba unisamehe mke wangu.
Nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi. Nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi.
Shemeji, habari yako? Kwema?
Sio kwema kabisa. Nimemkuta Zumo ndani.
Hapana, Zuu ametoka. Lakini Malaika, kama sio kwema basi karibu ndani tuzungumze.
Yaani mimi haina haja mimi kuingia ndani kwenu kukaa kuzungumza.
Sawa Shem, nimekuelewa. Basi funguka, shida ni nini haswa?
Yaani mimi nimekuja kutoa tu taarifa kuwa naelekea kituo cha polisi kuchukua arabini nije nimkamate Zuu.
Malaika, mbona nichanganya?
Kana kwamba uelewi kinachoendelea.
Shem, mimi sielewi chochote kinachoendelea. Basi kuwa muwazi, yani kwa nini umpeleke Zuu polisi? Kafanya nini?
Hivi unajua shemeji unanichanganya? Hujui kama mke wako alikuja kunitishia amani, alitaka kuniua. Ananiambia mimi na date na wewe.
Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitampa moyo
Kibendu, mimi nimeamua kukusamehe kwa sababu wewe ndio mwanaume wa maisha yangu.
mwenzenu, napendwa mfano wake hakuna.
Lakini nakuomba uniahidi kitu kimoja. Hili jambo lisijirudie tena.
Nakuahidi mke wangu, kiukweli sitaweza kurudia tena, kwa sababu nakupenda Na naheshimu sana uwepo wako nyumbani kwangu. Unajua Kendi ni miayusho sana, nadhani hata wewe mwenyewe unamfahamu. Kwa hiyo sitoweza kumpa nafasi, nitaplay part yangu kama mwanaume na pia nitamuonesha kwamba mimi ni kiongozi kwenye familia. Nashukuru kwa kunisamehe.
Karibu tena mume wangu.
Kwake ndo nimesha nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi, kumuacha siwezi.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.